Kwa hiyo madhabahu ni injini inayobeba mkusanyiko wa kitu chote kinachoendelea hapa. Amen.
Amen.
Kwa mfano, tuliko hapa tunasema madhabahu. Tuko hapa kwa sababu kuna nini? Kuna madhabahu. Madhabahu ambayo inabeba vitu vyote vinavyoendelea hapa. Amen.
Amen.
Inaitwa madhabahu. Leo tumeendelea kidogo. Kuna watu tunajenga nyumba, lakini pia tunatengeneza na madhabahu huko huko ndani. Inaitwa madhabahu, sehemu yangu ya kuomba, sehemu yangu ya kufanyia ibada, sehemu yangu ya kulitia jina la Bwana. Hakiingia kitu huko, hakipeleki kitu huko zaidi ya Biblia na vitu vya kiroho vinavyotakiwa kuwepo. Haingii mtu huko, hata mtoto haendi ovyo, kwa sababu ni nini? Ni madhabahu. Kwa hata mtu akiumwa anakimbilia huko, huko ndiko Mungu anapatikana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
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 Anayeingia huko ni msafi, mtu aliye safi, awe baba, awe mama, awe mtoto, ili mradi amefundishwa kwamba kule ni kutakatifu, kule ni sehemu ya mtu anaongea na Mungu wake. Kwa hawezi kwenda mtu ambaye hayuko safi, lazima uwe mnadhifu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Madhabahu inawakilisha utakatifu. Madhabahu yoyote ambayo inahusika na Mungu moja kwa moja inawakilisha utakatifu, na kwa njia nyingine ni mlango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni mlango wa mtu anayetaka kumuona Mungu ama anayetaka kuongea na Mungu. Madhabahu, sio kama naeleweka. Madhabahu, sema madhabahu.
Madhabahu.
Pasipo madhabahu hamna kitu kinaweza kufanyika sawa sawa, kwa sababu hakina madhabahu. Nimesema madhabahu ni sawa na injini ya gari, ambao pasipokuwa na injini hiyo gari haiwezi kwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Lazima injini iwepo na mafuta yawepo, ndipo washe gari iweze kufanya nini? Kutembea ama kuongea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inaweza ikawa ina unguruma hapo, ina uhai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ina uhai, lakini haiwezi kwenda kwa sababu matairi hamna. Hivi unaongea unanisikia? Lakini ina uhai, maana yake inaongea. Ina uwezo wa kutoa chochote kupitia kinywa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kama hamna injini ndani, hatuwezi ita ni gari nzima, tunasema gari bovu. Lipo bodi, halina injini ndani, na kama hiyo madhabahu imekufa, maana yake ni gari ambalo injini yake imefanya nini? Imekufa. Na kama injini imekufa, maana yake gari haliwezi kutembea. Na kama hiyo madhabahu imekufa, maana yake haiwezi kutembea, haiwezi kusurvive, haiwezi kusababisha chochote, kwa sababu madhabahu imefanya nini? Imekufa. Maana yake vitu vinavyoifanya hiyo madhabahu iwe hai vimefeli, havina tena nguvu ya kuifanya hiyo madhabahu iwe hai. Kwa tafsiri nyingine, imekufa. Bwana Yesu atukuzwe. Ananisikiliza mtu eh? Madhabahu. Hakuna kitu kizuri kama madhabahu. Hata kama wewe umepanga chumba kimoja, hicho ndicho unachokaa, na unatamani kusema Mungu, nataka uwe hapa kwenye rumu hii ninayokaa. Una uwezo wa kutengeneza madhabahu hapo kwenye chumba hicho kimoja, lakini usifanyie ujinga kwenye chumba chako mwenyewe. Ni wewe unajua ukilala hapo ni wewe na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Vitu vingine vya uchafu uchafu haviingii kwenye hicho chumba. Halo. Halo.
Amen.
Hata mtu akija atakaa nje, atatolewa kiti, atakikalia. Kiti kitaporudishwa lazima kitakaswe, kiombewe, maana aliyetoka saa nyingine akatoka kwenye uzinzi. Hivi naongea na mtu unanisikia? Amefika hapo hajanawa, hajaoga, amekalia kiti chako.
Na wewe unasema ndani ya nyumba yako ni madhabahu. Unapochukua kile kitu unapeleka kule, umenajisi madhabahu. Ndio hicho unachokisema. Madhabahu imekufa, japo inaonekana lakini haiwezi kufanya kazi. Sawa na gari imekufa. Tunasema gari limekufa, ndani lina injini lakini haliwezi kwenda kwa sababu limefanyaje? Limekufa. Hivi nasikika ninachosema? Limefanyaje? Unaitwa Pili, lakini Pili una mambo mengi. Una jina la kuitwa Pili. Biblia inasema unaitwa Pili lakini umekufa, ila unafanyaje? Ya?
Natembea.
Unaitwa, una jina lililo hai lakini umekufa. Mwangalie mwenzako, mwambie umekufa. Japo nasukuma miguu mbele na nyuma, lakini umefanyaje? Umededi. Madhabahu. Kwa hiyo nazungumzia madhabahu hapa, nataka nizungumzie madhabahu zote, madhabahu iliyo hai katika ulimwengu wa roho na madhabahu ambayo inafanya kazi katika miungu mingine. Amen. Madhabahu ngapi? Mbili. Zote hizi zinafanya kazi kwa wakati wake. Madhabahu ya upande wa kishirikina inafanya kazi kwenye mambo ya kishirikina, na madhabahu ya upande wa kiroho, kwa maana madhabahu inahusika na Mungu mwenyewe aliziumba mbingu na nchi, na yenyewe inafanya kazi katika mambo ya ulimwengu huo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wa kiroho. Amen. Sasa nianze na madhabahu ambayo nitaisemea, madhabahu katika ulimwengu wa roho inayohusika na Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Madhabahu inayosimama kumwakilisha Mungu ni madhabahu isiyoshikamana na kitu chochote kinachohusika na giza. Hiyo ni madhabahu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Madhabahu yoyote inahusika na Mungu ni madhabahu isiyoshikamana na mambo yote ya giza, kwa tafsiri ya mambo ya kishirikina. Halo?
Amen.
Mambo ya kishirikina, mambo ya uzinzi, mambo ya uasherati, mambo ya wizi, mambo ya ufitina, mambo hayo, madhabahu inahusika na mambo ya kiroho, mambo ya Mungu haihusiki kwenye kategoria hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni madhabahu ambayo inamtarget Mungu mwenyewe peke yake. Haibebi hivyo vitu vingine. Inasimama kumwakilisha Mungu. Hebu sema kumwakilisha Mungu.
Kumwakilisha.
Na mimi nimekwambia, nikasema madhabahu inayosimama kumwakilisha Mungu ni kama mlango wa mtu ambao unampa nafasi wa yeye kuchukua hatua kumfikia yeye aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inampa mlango wa kumsogeza huyu anayetaka kufika mahali anataka kufika. Madhabahu ni mlango unaomsaidia mtu kusogea kidogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mlango, amesema mlango.
Mlango.
Rudia tena.
Mlango.
Rudia tena.
Mlango.
Rudia tena.
Mlango.
Ni mlango unaomsaidia mtu kufika mahali anataka kufika. Bila ya madhabahu hamna kitu tunafanya. Ndio maana kila kanisa lina madhabahu yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kanisa ukienda unasikia kule ni madhabahuni. Kule ni madhabahuni. Kule ni madhabahuni. Kwa nini ni madhabahuni? Ni madhabahuni maana Mungu anapatikana huko. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huko ndiko Mungu anakopatikana. Kama hakuna madhabahu, hapo hamna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna jengo la kanisa linalokosa madhabahu. Ukikutana na jengo la kanisa halina madhabahu, kimbia. Lazima madhabahu iwepo, na hiyo madhabahu imwakilishe Mungu. Sio imradi kuna madhabahu lakini imebeba makochokocho mengine. Kama una jicho la rohoni utaona kilichoko juu ya madhabahu, na hapo utaona mwenyewe, okay, hapa sio kwangu, hapa nimepotea njia, nimeingia mahali pasipo. Amen. Yesu anasema kondoo waijua njia, si ndio? Sasa sio kajikuta umekuwa mbuzi, umeingia mahali pa zizi la mbuzi na ulitakiwa uingie mahali pa zizi la kondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mazingira ya madhabahu lazima uyatambue, kwa Niko kwenye madhabahu gani na niko kwa wakati gani na nini nafanya hapa. Hiyo ni madhabahu ya upande huu ninaosemea unaomwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, hata tusome andiko kutoka kwenye kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 22 na ule mstari wa kwanza. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Hesabu 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanda katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Wamoabu, Waamori. Moabu akawaogopa hawa watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Hebu sema akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Akafadhaika sababu ya
Angalia mstari wa 4. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa je, anasema sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya shamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Yaani wakati Balaki yupo, yeye alisimama kama mfalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Moabu. Kipindi hiki wakati wana wa Israeli wanasafiri kutoka huko, kutoka Misri kwenda huko Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipofika Moabu wakakutana na kizuizi. Kizuizi ambacho wao hawajaona kama kizuizi, lakini Moabu wametazama wakaona kundi hili linalokuja litakuja kutuharibia kila kitu kwenye mji wetu, tutakosa kila kitu. Kundi hili likija likiingia hapa, hatuna cha kwetu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hatuna cha kwetu. Basi angalia mstari wa 5. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri. Tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Angalia mstari wa 6. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza kupata kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Maneno haya yanasema nani? Balaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Balaki. Balaki anawatuma watu wamwendee Balaamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamwendee nani?
Bala
Balaamu, ili wamwambie Balaamu, twende, Balaki anakuita, kuna mambo nataka kuyafanya kwa ajili ya watu wale waliotoka Misri. Kuna vitu natakiwa kuvifanya. Wale watu wanaonekana ni wengi, na tukiwaruhusu wataleta shida kwenye mji wetu, wataleta shida kwenye nchi yetu. Angalia walivyo wengi, angalia na ng'ombe walizonazo na vitu walivyo navyo. Tukiwaruhusu wakaingia hapa, wataramba kila kitu na sisi tutakuwa hatuna chochote. Kwa hiyo tafadhali, Balaki anakuita. Angalia mstari wa 7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakichukua ujira wa unga mikononi mwao, wakamfikiria Balaki, wakamwambia maneno ya Balaki, ujira wa unga na nini nimesema?
uganga.
Na uganga. Ujira wa unga na nini? Na uganga.
Uganga.
Nasikika?
Amina.
Na mfalme aliyenituma yuko na madhabahu yake, na madhabahu ya mfalme wetu inahusika na hiki.
Ndio. Yes.
Wakabebeshwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama ambavyo wengine mkifika mahali mnasema uganga ni rahisi kuliko Mungu. Walibebeshwa hawa. Wamebeba nini na nini?
Ujira wa uganga.
Wamebeba ujira wa uganga mikononi mwao. Wakamfikiria Balaam, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyo niambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaam. Mungu akamjia Balaam wakiwa ndani ya Balaam, wakiwa kwa Balaam. Mungu akamjia Balaam akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Balaam nabii. Haleluya.
Amina.
Mungu anamuuliza Balaam, watu gani hawa ambao umewakaribisha nyumbani mwako? Halo. Watu wameingia nyumbani mwako lakini wamebebelea madudu gani? Wana uganga ambao wametoa kwa nani? Kwa Balaki. Si kama anaongea na mtu. Balaki ni mfalme, ana madhabahu yake. Hivi nasikia anachozungumza?
Amina.
Hakuna utawala usiokuwa na madhabahu. Ndio maana unasikia ikulu, ikulu ina madhabahu yake. Tuko pamoja wewe? Ina madhabahu yake, na kule haijaji mtu. Anaingia mheshimiwa, maana na mambo ya kuzungumza na Mungu wake juu ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaingia na watu wake, anajua hawa hawezi kunajisi, watasema kweli, watazungumza kweli, na nikiwaambia limekaa ndani yao. Halo? Na hiyo ndio siri, si tu ikulu, hata kwenye madhabahu. Baba wa kiroho anajua nitamwambia nani ambao halitatoka, nitamweleza nani ambaye litakaa kwenye kifua chake, nani atalibeba, nani atalibeba. Anajua. Anajua nani nikisema nitalikuta, nani nikiongea nitalipata. Anajua. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kila sehemu zina madhabahu yake. Huyu Balaki aliwapa ujira wa uchawi, uganga. Nendeni mkamuone Balaam, alafu mumwambie. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huu ni mstari wa ngapi tumefika? Mstari wa ngapi?
Wa 9.
Mstari wa 9, wa 7. Mstari wa 7. Anasema, ngoja nirudie mstari wa 7 mtumishi. Umesema mpaka wa 9. Wazee wa Moabu, wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaam, wakamwambia maneno ya Balaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sema, wakamwambia maneno ya Balaki. Haya maneno walibebeshwa na Balaki mchawi, mwenye ana madhabahu yake, lakini anamwendea Balaam. Ana neno, anamsikia Mungu. Mungu anasema na Balaam. Balaki anajua sitaweza. Ndani ya kinywa cha Balaam kuna nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tafsiri yake kwenye madhabahu ya Balaam iko nguvu ambayo akisema kuna jambo linatokea. Mimi siwezi kupambana na hawa, hao watanipiga, nitakufa, nitaisha kabisa. Lakini akija Balaam akanilaania watu hawa, inawezekana kwenye laana mtu anazofika. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Njoo Balaam, angalau nipunguzie nguvu, ili nikiingia kazini na mambo yangu ya tunguli na hivi na hivi wataisha. Hivi naongea na mtu sijui. Halo? Halo? Kwa hiyo akamwendea mtumishi anaitwa Balaam na uganga mkononi. Tunakugawia na wewe. Unanisikia? Tunakupa na wewe Bwana, hivi tunakupa na wewe angalau vikusapoti support kwenye mambo yako. Kama ambavyo leo mkienda mnapewa hii, funga kwenye kanga, hii utakuwa unapitisha hapa, inakaa kwenye kwapa, usio unafungua kwapa upya. Unasikia? Hii utakuwa unaweka kwenye nguo ya ndani, hii utakuwa unaweka kwenye mto wa kulalia. Unaenda unasindilia hapo. Alafu usiku unakimbizwa, unakimbizwa na hema kama vile uko hapo. Tikisa mwenzako mwambie ukome. Rudia tena, mpe vizuri. Rudia, usimwonee huruma. Na itakubana mno. Nakwambia itakunyonga. Mara watu weusi hawaeleweki, kichwa kimekaa hivi, sura limepinda, Halieleweki. Kono limekaa limenyongorota, limekaa hivi kama kichoteo la katapila. Unashindwa kuelewa ni mkono ni nini. Mambo uliyoyasoteka huko ndani, umeleta Mungu mwingine. Mstari wa 8, akawaambia wale waliotumwa na Balaki, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Haleluya. Mungu amewaona mpaka wamefika mahali pa Balaamu. Mungu anawaona, lakini Mungu anataka kusikia sauti kutoka kwa nani? Kwa Balaamu. Balaamu aseme ni akina nani? Haleluya. Ndio maana wakati mwingine nakwambiaga, kuna mahali unafika baada ya kuomba unaanza kulia, Mungu anakushangaa. Hey, sasa mbona unalia? Si kwamba Mungu hajui kinachoendelea. Mungu anajua. Anataka utamke. Halo? Anataka useme. Kulia haileti majibu. Mimi nikuulize, tangu umeanza kulia umejibiwa mangapi? Kulia hakuleti tu majibu. Wakati mwingine Mungu anataka uongee, ajue kwamba unaelewa shida ulio nayo. Saa nyingine unalia kwa ajili ya njaa, kumbe tatizo si njaa. Tatizo unatakiwa upewe kitu cha kukuendeleza ili usisikie njaa tena, si ndivyo? Saa nyingine unalia kwamba hujala, kumbe tatizo sio kula. Tatizo ungepata kitu cha kukusaidia ule. Haleluya! Kwa sababu nikikupa chakula utakula kitaisha baadaye. Mwangalie mwenzako muulize, ukipewa leo baadaye itakuwaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana ukisoma hata ukienda VETA ukasema nasoma driving school, okay, unataka kuwa dereva eh. Wanakupeleka kwenye makorogation, wanakupeleka kwenye njia panda, kwenye mashimo na kwenye magari mengi. Baki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipuuza au kuliongeza. Ungemchapia makofi hata kama humjui baba. Anasema siwezi kupita mpaka wa nani? Wa Mungu wangu, kulipuuza neno lake. Mwanzo walituma watu wepesi wepesi, leo wakatuma wenye nafasi zao. Amen. Tena wengi kuliko wa mwanzo. Yeye akawajibu, siwezi kupuuza neno lolote la Mungu wala kuliongeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hata hivyo amesema pamoja na uganga mliokuja nao havitoshi. Yaani hata angenipa nyumba imejaa fedha. Vipi kwako? Tikisa mwenzio muulize, vipi wewe? Tikisa muulize, vipi wewe? Wewe ungepewa nini ili usiseme? Au ili usiende, nini ungepewa? Angekuja mbuzi tu miguu minne, twendeni basi. Mwenzio anasema hata angenipa nyumba imejaa nini? Fedha na nini, nisingefanyaje? Nisingepuuza. Amesema nisingepuuza, sio kwenda, nisingepuuza. Kaa darasani. Nisingefanyaje? Nisingepuuza neno la Mungu wangu. Tikisa mwenzako, mmekaa darasani wewe. Nisingepuuza neno la Mungu wangu. Wewe ungefanyaje? Ungeletewa tu kapaseli kabasha tu kadogo ka 4x4 ka 4x2 ka 2x4 kale kabasha kamejaa tu kidogo kama kanazidiwa fulani hivi. Hujatoa siri zote. Yule kivuruge yule. Mungu wake mmoja unakaaga hivi. Hujaonaga tu akihubiri anakaa hivi. Pale tuna maombi ya siku hivi, tunaombaga saa hii. Kwa hiyo mkitaka kutuvamia, utuvamia muda huu tunakuwa hatujaanza kuomba. Sasa huyu nani anayezungumza hivyo? Kumbe ni mtu kashikishwa kinini? Kapewa kibasha cha 2 by nini hiyo? Hiyo hiyo 2 by 2. Mtakajua tu. Kamekuja hivi.
Lakini Balaamu amesema hata nyumba ingekuwa imejaa fedha na dhahabu, msingeniondosha kwenye kuzipuuza sheria za Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ni imani hali ya juu. Ni mtu anayejua madhabahu aliyo. Maneno kidogo tu yanakushinda. Vimaneno kidogo vinakushinda. Biblia anasema nyumba ijae fedha na dhahabu. Siko tayari kupuuza neno la Mungu wangu. Sipo tayari. Sipo tayari kupita mpaka wa neno la Mungu wangu. Kulipuuza au kuliongeza, siko tayari. Amewajibu hao waliokuja na vyeo na nafasi zao. Umenielewa? Umenielewa? Sipo tayari. Hata kwa heshima anayetaka kuniheshimisha, siko tayari kwa ajili ya hiyo heshima. Maana Balaki amesema nitakuheshimisha sana. Halo, ameikataa heshima. Vipi kuhusu wewe? Umeitwa na mheshimiwa. Uko tayari? Mheshimiwa Samia amekuita, njoo. Nataka ueleze hapa, hebu mwaga hivi vitu hapo. Vipi kuhusu hiyo madhabahu hapa? Ha, unajua pale ni saa 2 tu, muda mwingine wote tunakoromaga. Kwa hiyo mkuja saa 3 mtatupiga kama panzi. Huyu anasema hamna, sitoki. Mtu anayejua madhabahu. Halo? Mtu anayejua nini? Madhabahu. Hawezi kukiri vitu vya kizembe. Hawezi kushare vitu vingine vinavyotoka kwenye miungu mingine kuileta kwenye madhabahu anayemjua Mungu. Hamna hata siku moja. Huwezi kubeba Mungu mwingine kutoka ulikomtoa ukamleta kwenye madhabahu ambayo Mungu wako anasema na wewe kila siku. Hata siku moja. Hakipo hicho kitu. Na siku ukijaribu kuibeba hiyo madhabahu ulikoitoa ukaipeleka kwenye madhabahu ya Mungu wako, Mungu anakaa pembeni. Anakuacha kwanza unyambulishwe, ufinywe finywe. Ukishafinywa vizuri, ukibalansiwa, ndio unakumbuka umemwacha Mungu. Unaanza kumtafuta. Halo? Halo? Waulize wana wa Israeli. Wakati na saa ambapo walikuwa wanakaa, wanarudi reverse. Mmenisikia? Wanarudi nyuma, wanamwacha Mungu. Mungu anasema mmeniacha, ngoja na mimi nisinzie kidogo kama siwaoni. Wanapita kwenye kifinyo, baadaye wanazinduka, tushakosea. Musa, tuombee msamaha kwa jamaa, ameshajua tulichokifanya, mwambie tumeshatubu, tuombee msamaha. Na Musa anaenda anapiga magoti kwenye ile madhabahu, anaomba. Mungu anasema nimewasamehe. Maisha yanaendelea. Muziki ni wao, sherehe ni wao, safari ni za kwao. Binadamu msumbufu, hakuna mtu msumbufu kama binadamu. Yaani bora upewe mbuzi ukachunge porini utahangaika nao, maana hawasikii na hawaelewi, kuliko binadamu. Mwangalie mwenzako, mwambie kuliko wewe.
Kuliko
Mwangalie tu vizuri, mwambie kuliko wewe.
Kuliko wewe.
Unafikiri? Yaani pamoja na vitu vizuri unavyomuelekeza, pamoja na vitu vizuri unavyomwambia, pamoja na maombi mazuri unayomuombea, akitoka nje hapa wapi? Kwani mtu yule hamna lolote yule baba, mambo yake si mambo. Sasa mambo yake si mambo, ulifuata nini? Mwangalie mwenzako, mwambie si ni watu hao. Eti mambo yake si mambo. Sasa mambo yake si mambo, ulifuata nini hapo kwenye mambo ambayo si mambo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wenzangu wanasema palipofia mzoga ndio tai wanakusanyika hapo. Maana kuna kitu cha thamani. Kama wewe haukioni, nyamaza. Inawezekana kuna siku yako na wewe utayakuta. Si kila kitu kwa wakati na majira yake. Tikisa mwenzako mwambie amekupata hayo leo. Mungu akusaidie. Acha nisogee tena kwenye mstari unaofuata wa chini wa 19. Baada ya kusema sitaliongeza, sitapuuza. 19. Basi sasa na wasihi, kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Umesikia? Kaeni hapa. Wamemwendea Balaamu nyumbani kwake. Hivi naongea na mtu. Kaeni hapa na mimi nikamuulize Mungu. Kama Mungu ataniambia zaidi, manake alimwambia mwanzo, sio? Labda kuna Lakini neno lile nitakalo kuambia, neno lile, hebu sema lile nitakalo kuambia, maanake hajaambiwa.
Lile.
Neno lile nitakalo kuambia ndilo utakalo litenda. Basi kwa kuwa wamekuja mara ya ngapi? Si ndio?
Amen.
Kwa kuwa wamekuja mara ya ngapi?
Ya pili.
Sikiliza, wamemwendea nyumbani kwake, tuko pamoja.
Amina.
Wameingia kwenye madhabahu ya Balaam, tuko pamoja.
Amina.
Wamemuuliza tena na kumuita kwa mara ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Balaam ameenda tena mahali na kumuita Mungu wake kwenye madhabahu yake.
Amina.
Akiwepo huko usiku, Mungu akamshukia akamwambia, kwa sababu watu hawa wamekuja mara ya pili.
Ndiyo.
Hebu sema mara ya pili.
Mara ya pili.
Kwa sababu wamekuja mara ya pili kukuita uende pamoja nao, lakini neno lile nitakalo kuambia ndilo utakalo litenda. Basi usiongeze, kama alivyosema, siwezi kuongeza, siwezi kupunguza. Umenisikia? Siwezi kupunguza, siwezi kuongeza. Na hapa ameambiwa hilo nitakalo kuambia tenda hilo basi, mengine sio yangu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Angalia mstari wa 21. Balaam akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Ametoka nyumbani kwake, tuko pamoja? Sasa ametoka nyumbani, ametoka nyumbani kwake. Sasa anaondoka na hawa wakuu waliotumwa, ameanza msafara nao, madhabahu ameiacha. Tuko sawa? Angalia mstari unaofuata wa 22. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Anasema hasira ya Mungu ikafanya nini? Ikawaka kwa sababu alikwenda. Kuna nukta ndogo hapo. Alikwenda. Hebu sema alikwenda. Nini iliwaka? Hasara. Mwangalie mwenzako muulize, anasema nini imekwenda? Hasira. Wanaosema sio hasira ni hasara, nyosha mkono juu. Wanaosema ni hasara, ni hasira, nyosha mkono juu kwamba ni hasira ya Bwana. Kumbe tuko pamoja. Hebu sema hasira ya Bwana.
Hasira
Hili darasa leo litakuwa tamu sana. Hasira ya Bwana ikawaka.
ya Bwana.
Hebu sema ikawaka. Iliwaka juu ya nani? Misri. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya nani?
Baba
Unasubiria subiria na wewe kihelele. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya nani? Ya Balaam. Amen. Kumbuka Mungu amemwambia kwa kuwa wamekujia mara ya ngapi? Ya pili. Kwa kuwa wamekujia mara ya wakitaka neno kwako, si ndio?
ya pili.
Wakitaka uende na wewe. Anasema lakini neno lile nitakalo kuambia ndilo utakalo litenda basi. Mstari unaofuata wa 21, Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. 22, hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Kuna nukta ndogo, alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpiga. Malaika wa Bwana, sema malaika wa Bwana. Mungu akakasirika, why Balaam? Wapi unaenda? Halo? Malaika wa Bwana akasimama njiani ili ampige Balaam, ikiwezekana amuue. Hivi naongea na mtu. Kwa nini? Madhabahu iliyokuja imebeba na uganga, umeamua kuifuata. Umenisikia? Mungu akainua malaika akamweka mbele ya safari yake. Naongea na mtu eh? Hasira ya Mungu, malaika akasimama mbele ili kufanya nini? Kumpinga asiende, kumpinga asifanye nini?
Asiende. Angalia, basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Hakutoka peke yake, alikuwa na watumishi hao
Wawili.
Lakini hasira ya Mungu ilipowaka, Mungu akaachilia malaika wakasimama mbele ili wampinge. Halo, wamzuie. Umenielewa? Ikiwezekana wamkung'ute arudi. Mstari unaofuata. Na yule punda akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Nukta. Amekwisha kufanya nini?
Kufuta.
Maana nakukata hapa, Balaamu nakukata na kufyeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini punda akamuona yule malaika, akauona na ule upanga, malaika ameunyosha, ameshauandaa tayari. Angalia mstari unaofuata ule ule pale B, asema punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Umenisikia? Walikuwa njiani. Punda alipoona malaika amesimama mbele na ana upanga, punda anaona, Balaamu hajaona. Hivi tuko pamoja? Tuko pamoja? Punda, punda, punda mbeba mizigo. Punda, sema punda.
Punda.
Anaona malaika, Balaamu haoni. Umenielewa?
Amen.
Punda akaona isiwe shida. Mimi nimekubeba, unataka nikupeleke unakokwenda. Twende. Akapuyanga, akapita kwenye shamba, akakwepa njia. Amepita kwenye shamba, bado malaika yuko mbele yake. Hivi naongea na mtu? Haujaelewa. Punda akahama njia. Kuhama kwake njia, akapita kwenye shamba, Balaamu akamnyuka mijeledi. Hivi naongea na mtu? Pita huku wewe. Unajua na maneno mengine nafuataga hapo. Kamtandika mijeledi ili kumrejeza katika njia. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde, katikati ya nini? Ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande wa nini? Upande huu na kitalu upande huu, katikati. Na mnajua vitalu? Vitalu mnavijua? Wakati mwingine vinajaa maji, si ndio? Kuna jaa maji huku, kuna jaa maji huku, kuna hapo katikati. Punda sasa hawezi pita huku. Anaweza akazama huku na Balaamu. Kwa lazima apite pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi naongea na mtu? Katikati ya kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamuona malaika wa Bwana akisonga ukutani mwa ile kitalu. Anasema malaika wa Bwana akajisonga ukutani. Nirudie. Yule punda akamuona malaika wa Bwana akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili. Manake wakati unajua ukikaa kwenye punda ni kama umepanda baiskeli. Ukipita kwenye ukuta utakuwa salama. Lakini kilichomsababisha punda abane kwenye ukuta ni nini?
Malaika.
Anamuogopa malaika, kwa hiyo anatafuta namna ya kupenya angalau. Balaamu hajajua kwa nini punda ananifanyia vitu hivi. Akampiga tena ili arudi wapi? Kwenye kale kanjia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, kama tuko pamoja hili darasa litakuwa zuri. Mstari wa ngapi tumefika? Hiyo ni mara ya pili anampiga. Angalia mstari wa 26. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeukia. Umenisikia? Huku mwanzo walipata sehemu ya kubanana banana, pale Ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa nini umelala? Akamtandika. 28. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutendea nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Punda akaongea. Mwangalie mwenzako, mwambie punda akasema, nimekufanyia nini wewe mwanaume mpaka umenipiga mijeledi mara hizi zote tatu?
Punda akasema,
Punda, sikiliza, Mungu sio Juma. Haleluya. Punda akaongea mara ngapi? Akaongea mara moja. Kwa nini umenifanyia kituko hiki? Umenipiga mara hizi mara tatu. Angalia mstari unaofuata. Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningelikuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Anayezungumza maneno ni nani? Balaamu Baraki. Balaamu, twende vizuri. Balaamu anamwambia sasa hivi ningekuwa na upanga ungekwisha, ningekuua. Ule mstari wa 30. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutendea haya? Akasema la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi. Wa kwanza kuona ni nani?
punda.
Kitumia vizuri ulicho nacho, kinaweza kukusaidia. Na kuwa makini nacho, maana naweza kawe huoni, chenyewe kinaona. Unaona wale wanafuga mbwa. Mbwa ni rahisi kumuona mchawi kabla yako. Tuko pamoja? Ndio maana wakati mwingine unaona mbwa anabweka hu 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 hu. Unapepesa vijicho huoni. Anabwa hu hu hu. Huyu kaona nini? Anaona. Na wakati mwingine ukiona anabweka mpaka anatikisa ule mkia, ujue kile kitu kiko karibu. Kiko karibu. Sasa kutumu aanze kukimbia. Ila tujue kwamba anakiona. Na kama utaona analia hivyo, kuna mlio anautoa na ule mkia unashuka chini kama kuzidiwa kilo. Anachokiona mbele yake, yeye mwenyewe anaona kabisa kukabiliana nacho sina, ila ngoja tu nijihami kwa kupiga nini? Kelele. Tuko pamoja? Punda alimuona malaika, Balaamu hajaona. Mara ya tatu punda akaamua kusema sasa liwalo na akaamua kulala. Sasa wewe nendaga mwenyewe. Alipomkoleza bakora ya tatu, punda akabidi aseme sasa, nasema nimekukosea nini? Kunipiga jeredi yote huu watatu, kipi nimekukosea? Balaamu akasema umenidhihaki. Halo? Umenifanyia? Umenidhihaki. Lakini akiwa pale chini punda anaeleza, mimi si ni punda wako. Wewe mimi si unanipandaga siku zote. Si ndio gari lako mimi nakupeleka mpaka unakotaka. Nimewahi kukufanyia haya yote wewe kweli Balaamu? Kweli kweli kweli. Kabla aseme neno, Mungu akafumbua vimacho vya Balaamu. Akamuona malaika amesimama mbele ana upanga, tayari umeshaandaliwa. Laiti kama punda angesema sasa liwalo na liwe, Balaamu angefia pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo yote punda alikuwa anafanya wakati mwingine kwa ajili ya kumwokoa nani? Balaamu. Umemsikia? Kwa sababu kumbuka, malaika aliwekwa na Mungu kwa ajili ya kumpinga nani? Balaamu asiende kwenye madhabahu nyingine. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nikuulize swali, ni madhabahu gani umeiendea wewe mpaka hivi ulipo hapa? Umeshaenda kwenye madhabahu ngapi? Ngoja nikushikie kidogo. Umeenda kwenye madhabahu ngapi? Za kwenye kigoda, Mmekwenda za kwenye mkeka, mmekwenda, tuko pamoja, za mtoni, za njia panda, hamtaki kusema, lakini mnazijua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnazielewa, mnazielewa, za kwenye miti mikubwa, za kwenye mawe makubwa, mlienda na wengine mnazo majumbani. Bibi ndio mwenye ndio kigagula namba 1, anakurupuka, anafanya vitu na unashangaa unakutana na katoto kadogo kama huyo hapo, wewe pisha njiani, pisha mwenyewe. Unajiuliza wewe mtoto mdogo unajibu mimi pisha mwenyewe. Kanaelewa kwao kuna vitu. Halo? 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 Unaelewa ninachosema? Kadogo kama haka. Wewe mtoto sogea njiani. Nani mtoto? Ndugu, usirudie tena kusema mtoto. Wewe funga mdomo, tafuta njia ya kupita. Utakuwa unayatafuta. Unaelewa? Zile nazo ni madhabahu na zenyewe zina nguvu yake. Ukiingia kwenye laana ukalaaniwa, ile madhabahu ina nguvu, itakupiga tu. Hello? Hivi unanielewa? Kuna mkutano ulikuwa unafanyika Singida kipindi fulani miaka iliyoenda huko nyuma. Watu wako kwenye mkutano, anapendeza Yesu, anapendeza. Hainuliwe Bwana wa mabwana. Kimbunga kilikotokea haijulikani. Kikaanza na viti vilivyoko madhabahuni, vikabebana vyote juu, madhabahu ikajaa vumbi. Sasa yule mwanamuziki Samehe kama usijui inaendelea, anafurahisha Bwana, anafurahisha. Watu wanatembea, lakini ule upepo unajua unafanyaga hivi. Ukaenda kwenye spika zingine, spika zimerundikwa kama hivi, sio zinapandishwa zinakuwa juu, zikabebwa hii nyingine kule, ikabamizwa box kule, spika kule, ikanyamaza, kingine huku, kingine huku, kingine huku. Pale hamna tena spika. Kwenda kale ka upepo kanazunguka hapo, kakafuata tena na zingine zilikuwa zimesimama kama hivi za huku. Kule pale spika, unaona kabisa ile spika imetoka ile na gita inaenda zake. Mwisho wa siku hakuna cha anayependeza wala anaye. Umenisikia? Madhabahu ilinyanyuka kutoka upande wa pili, haitaki mkutano wa injili. Hivi naongea na mtu. Katoto kadogo alafu kakike kametumwa na kenyewe kako pale pale, ndo karimoti. Kanalengesha kwenye spika. Unaona upepo unafuata. Unabeba spika. Viti vishabebwa vile vya plastiki, vishagongeshwa, mguu mwingine kule, mwingine kule, hamna kitu utakalia nini. Hivi naongea na mtu. Ha? Naongea na mtu eh? Sema ndio. Alafu ghafla kale ka upepo kametulia kwa. Akapanda ule mtumishi. Sasa anapanda madhabahuni, spika hamna. Anaongeza na mkono. Bwana Mungu, Bwana asifiwe. Amen. Tumeshindwa, tumeshinda. Kimya. Hamna spika. Spika zinaruka hizo unazoziona hizi. Mbao hii imedondokea kule, hiki kiutumbo hiki unachokiona, hii ndio spika, hii box. Umeshanielewa? Hii box imeraruka, hauwezi kuifunga tena spika huko ndani. Hivi naongea na mtu. Na haiwezi lia tena. Kwa sababu kuvunjika manake vimekatika vingine hivyo, kule muziki umeshanyamaza, hauwezi tena, short imeingia hapo ndani. Booster unajua kama mashine hizi hapa. Ukishaivutavuta hivi inapiga shoti ndani. Kwa hiyo haiwezi tena. Naongea na mtu. Kwa muda mfupi yule baba anapanda, anasema sikilizeni, ninamuelewa Mungu. Hiki ni mtu anacheza na ni yuko hapa hapa. Jicho la kuona. Balaam alikosa jicho. Naongea na mtu. Punda akapewa jicho. Yule baba tangu ametoka Singida mjini wanaenda kuhubiri huko kijijini. Wakiwa njiani na Land Cruiser, bonnet ilifunguka pa ikapiga kwenye kioo, na wako kwenye speed. Na unajua Land Cruiser za kukimbia, wanawahi na wameshachelewa. Alafu wanaenda kuzima gari pembeni, gari imenoki nje, haiwezi kwenda. Imekufaje havijulikani. Wakaiacha, wakakodi gari nyingine. Kwamba kadi zilikuwa zinatumwa kabla hata wajaenda. Umenielewa?
Kisemeo hakipo, viti mguu mwingine haupo. Kwa hiyo ndio tupo tunatazamana, tulishaanza vizuri. Yule baba alisimama kwenye stage akasema, namuelewa Mungu, nilikotoka Bwana ameniokoa, niko mzima, inueni mikono. Na cha ajabu, watu hata tukio likitokaga huwa hawatoki. Naongea na mtu, ikiwa Mungu amekusudia kufanya jambo inakuwa hivyo. Inueni mikono juu, watu wakainua mikono juu. Kanisa ambalo mimi nilitoka, kainua mikono juu. Yule baba akasema, aliyefanya kituko yuko hapa, hayuko mbali. Asema, Baba, nalita jina lako, kamata tumbo la huyu aliyefanya, finya sawa sawa. Umenielewa? Katoto kadogo kama huyu kakike na ndugu yangu, kamata, finya tumbo hilo hapo sasa hivi. Hapo kwa nyuma kutano umejaa hivi. Kalianza kale katoto. Nini tumbo? Kakaletwa mbele. Tuambie ni nini? Baba alinituma. Alafu baba mzee wa kanisa. Na unashangaa. Mzee wa kanisa mhesabuki sadaka, sema amen.
Amen.
Mzee wa kanisa, alafu ndugu yangu. Sinasema hapa mimi naelewa hii kamera inanichukua baadaye watajua huko. Na mimi sirogeki. Mzee wa kanisa. Sema mzee wa kanisa. Kipindi kikasema ni mimi nimetumwa na baba nije nivuruge mkutano. Kaenda kwenda kuchukuliwa mzee wa watu, mzee wa kanisa. Wewe vipi? Ah, shetani tu alinipitia. Ndiye mwenye injili. Sirudi tena jamani, mnisamehe. Angalia watu wanavyokutazama, wanakuangalia tu vile kwamba ndani wana Yesu. Lakini fikiria mtego wa pili. Ingekuwa si watu ndani wana Yesu, wangekufanyaje wewe? Aibu ikampata, fedheha ikampata. Wamemfuata nyumbani, wanamuuliza, wewe kweli wewe wakufanya haya? Wewe kabisa mzee wa kanisa tunakuamini. Tena na siku zingine wewe ndio unaanzisha ibada. Mchungaji amechelewa. Siku zingine wewe ndio unavaa choo. Tuongoze ibada. Bwana kae nanyi. Tunguli unayo nyumbani. Madhabahu, sema madhabahu. Rudia tena, sema madhabahu. Ngoja nikwambie. Kwa muda huo huo baada ya kudakwa hivi, haya, rudisha vitu vyetu. Kumbe macho ya watu yamegeuzwa. Wanaona sisi kimejibutua kule, kumbe sisi. Wanaona kiti kimevunjika mguu, kingine kimekaa hivi, kumbe sio kiti. Geuza hivi pale, viti vyote vipo, spika zipo. Injili kaanza. Waliokoka ni watu. Hata wewe ukiwa mbishi. Si hapa tu ukisema okoka unaanza kunini? Eti naanzaje? Unaanzaje? Hayaja kukuta. Ni hapa tu. Mtumishi yule wala hakuchukua muda. Ni dakika chache tu aliposema wanamtaka Yesu. Wote, hakuna aliyebaki kule. Wote, mpaka wazee wa kanisa nao. Leo tuongoze sala ya toba. Wote. Mungu akusaidie. Tikisa mwenzio mwambie Mungu akusaidie. Nazungumza na madhabahu. Una madhabahu gani? Una madhabahu gani? Tulifika mstari wa ngapi? 32. Anasema malaika wa Bwana akamwambia Moabu, akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Haleluya. Nimekuja kufanya nini? Kukupinga, kwa sababu njia zako zimepotoka mbele yangu. Punda akamuona akageuka upande Nami bila shaka ningalikuua wewe. Umeelewa kitu nilisema mwanzo? Kama punda asingejigeuza mara zote hizi tatu, mimi ningekuua wewe nikamwacha yeye hai. Halo? Ningekuua wewe nikamwacha yeye hai. Yaani kama punda angesema wewe si malaika, wewe si umesimama na upanga, wewe simamanga hapo, mimi nampeleka mfalme wangu. Kitu ambacho angefanya malaika ni kuondoa kichwa kwato, mwili unadondokea mbele, punda anaendelea na safari. Lakini punda aliamua kumkwepesha bosi wake mara ngapi? Pamoja na bakora ya kwanza na bakora ya pili, bakora ya tatu akasema liwalo na liwe, siendi, niulie hapa hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nipigie hapa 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 leo, bichi zitaonekana na mbivu zitaonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho wa siku punda akaamua kusema umenipiga sana, nimekukosea nini? Mungu wa mbinguni akusaidie. Haleluya. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Haleluya. Nitafanya nini? Nitarudi tena. Malaika wa Bwana akamwambia Balaamu, enenda pamoja na watu hawa, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalosema. Basi Balaamu akaenda pamoja na wakuu wa Balaki. Kumbuka mwanzo aliondoka bila ruksa. Tunaongea na wote, tunaondoka na wote, tunaenda pamoja eh? Aliondoka bila nini?
Ruhusa.
Mungu akanyanyua nani? Sasa jifanye kiherehere, wewe jitangulize tu, utakwenda. Subiri Mungu akuruhusu. Amen.
Amen.
Subiri Mungu afanye nini? Akuruhusu. Kitendo cha kuondoka bila ridhaa ya Mungu utapigwa. Utapigwa. Sikiliza Mungu anasema nini. Halo?
Amen.
Hapa ndipo malaika anamwambia sasa Balaamu, sasa ongozana nao, lakini neno nitakalokuambia ndilo unatakiwa kufanya nini? Kulifanya. Mstari wa 36. Balaki aliposikia ya kuwa Balaamu amefika, akatoka kwenda kumlaki mpaka mji wa Moabu ulioko katika mpaka wa Arnoni, ulioko katika upande wa mwisho wa mpaka huo. Angalia 37. Balaki akamwambia Balaamu, je, mimi sikutuma watu kwako kwa bidii ili kukuita? Mbona hukuniitii? Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyizia heshima nyingi? Balaamu akamwambia Balaki, tazama nimekujia. Je, mimi sasa nina uwezo wowote kusema neno lolote? Neno lile Mungu atakalolitia kinywani mwangu ndilo nitakalolisema. Balaamu akaenda pamoja na Balaki, wakafika Kiriath Hozithi. Balaki akachinja ng'ombe na kondoo, akampelekea Balaamu na wale wakuu waliokuwa pamoja naye. Ikawa asubuhi, Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu pa Baali. Hiyo ni madhabahu. Umenisikia? Amepandishwa mpaka wapi? Mahali sio bahari mama. Baali anaitwa Baali, Mungu Baali. Anaitwa Mungu Baali, madhabahu ya Baali. Sio bahari ya Hindi. Na kuna mwingine ulikuwa unanikamata hivi. Inawezekana kwa ajili ya speaker. Sasa niseme taratibu. Baali, sema Baali. Akampandisha mpaka mahali pa juu pa nani? Baali. Sema Baali. Mungu wake, ile madhabahu ya kwake. Manake akampeleka mpaka kwenye ile madhabahu ya kichawi. Halo? Tuko pamoja? Ameacha ile madhabahu ya kwake. Ameenda mpaka kwenye ile madhabahu ya Baali.
Sema ya Baali. Ni mstari wa ngapi tuko? Mahali pa juu pa Baali. Na kutoka huko akawaona watu hata pande zote za mwisho. Si ile nikuonyeshe, nataka uniangalizie. Umeelewa? Nataka uniangalizie. Yeye akapelekwa ili aone. Sikiliza. Balaki alishaona, akawaona walivyo. Ili huyu naye aone, lazima aonyeshe kwenye ile madhabahu. Ona pale, unaona ni hawa. Nilaanie hawa watu. Nilaanie hawa watu. Angalia mstari wa 23. Angalia chapter 23. Angalia ile sura 23. Sogea 23 kama kwako bado inaruhusu. 23. Ule mstari wa kwanza hapo inasemaje 23? Tulikuwa na sura 22. 23 inasemaje mwanzo?
Inasema hivi, Balaamu akamwambia Balaki,
Balaamu akamwambia Balaki baada ya kuwaona wale watu,
nijengee hapa madhabahu saba,
nitengenezee hapa madhabahu 7.
ukaniambie saba,
Ukawaandae ng'ombe wanne
waume saba na kondoo waume saba.
waume 7 na kondoo waume 7.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Balaki akafanya kama vile Balaamu alivyoongea.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka,
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka,
ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja
ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
juu ya kila madhabahu
Katika zile madhabahu ngapi?
saba
7. Zile ni madhabahu amesema nani atengeneze? Balamu. Nitengenezee madhabahu, nitengenezee madhabahu.
saba.
Anayekutengenezea madhabahu ndiye anayetaka umlaanie. Hivi tuko pamoja? Atatengeneza madhabahu sawa na unavyotaka. Kuna vitu vitapungua, kuna vitu vitaongezeka. Tuko pamoja?
Amen.
Endelea.
Balaamu akamwambia Balaki,
Balaamu akamwambia Balaki,
simama karibu na sadaka yako,
simama karibu na sadaka yako,
nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami.
nami nitakwenda, labda, hebu sema labda.
Labda
Umeelewa? Tayari Balaamu ameingia mashaka. Nimeacha kule nakoitaka Mungu anaitika. Nimekuja nimepanda mpaka kwa Baali. Umenisikia? Alafu huku nataka nitengeneze madhabahu nyingine. Sina uhakika kama Mungu atasema ama hatasema. Anasema labda, neno labda hana uhakika, si ndio?
ndio
Labda Mungu atafanya nini?
atasema atakuja kuonana nami,
Labda Mungu atakuja, labda Bwana atakuja kuonana nami,
na lolote atakalonionyesha nitakwambia.
Na lolote atakalo nionyeshe nitakwambia.
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima.
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima.
Mungu akakutana na Balaamu,
Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia,
naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba,
nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka.
nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ndiyo, ndiyo,
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu, akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya.
ndiyo, ndiyo. Umrudie Balaki sasa, ukamwambie habari hizi.
Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa,
Akarudi kwake, na tazama, akamkuta Balaki amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye.
yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake
Akatunga mithali yake.
akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Njoo unilaanie Yakobo, njoo usinishutumie, njoo unishutumie Israeli. Kuna maneno mawili, njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli.
Yakobo, njoo unishutumie Israeli.
Kunishutumia ni kufanyaje? Ni neno lile lile, si ndio? Si lile lile, laani. Unanishutumu, kushutumu ni kufanyaje? Unanishutumu, kunilaumu, eh?
Kumlaumu.
Njoo nilaumie. Unanishutumu maneno yote haya, unanilaumu, sio? Njoo nilaanie, alafu njoo ulaumu.
Unanishutumu nini? Nikisema hivi utakuwa unamaanisha nini? Unanishutumu na nini? Unanituhumu. Sawa, kama unanishtaki. Si ndio eh? Kama unanishtaki. Sikiliza sasa, unaona laana inakotafutiwa. Sawa? Yaani unishutumia hawa kwa sababu wameingia kwangu na wanataka kunimaliza mimi. Sasa mimi sitaki unimalize, mimi nataka niwamalize. Njoo nilaanie, unishutumie. Amen. Ili nipate nafasi ya kufanyaje? Kuwapiga. Endelea kusoma hapo.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Urudi juu kidogo.
Ule mstari wa 7.
Wa 8, wa saba, sorry.
Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta toka Aramu, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki.
Akatunga mithali yake akasema, Balaki, ndio, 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 njoo nilaanie Yakobo, njoo nishutumie Israeli.
Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Haya ni maneno ambayo anayatamka nani? Balaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa amekutana na Mungu, na Mungu anamuuliza kuna nini? Anamwambia Balaki amenileta huko ili nifanye hiki kituko. Umenisikia? Sasa wakati nazungumza na Mungu, haya maneno yanamjia Balaam kusema, nitamlaanije yeye asiyelaaniwa? Nitamshutumuje yeye asiyeshutumika ama asiyeshutumiwa? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma mstari wa 9.
Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milima namtazama.
Kutoka kilele cha majabali namuona, na mtazama, angalia,
Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
ndio hesabu,
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli?
ndio, ndio, ndio,
Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho
ndio, na nife kifo chake mwenye haki.
haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
Ndio,
Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini?
ndio. Balaki akaanza kumlaumu Balaamu, umenitendea nini?
Nimekuleta ili uwalaani adui zangu,
Nimekuleta ili walani adui zako, na angalia sasa umewabariki kabisa kabisa.
na tazama, umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema,
Wewe sikiliza kwanza, mchungaji, nimekuita hapa, nimekuchinjia na ng'ombe na kondoo, umekula na supu. Yote haya nimekupandisha mpaka juu kwenye mambo yangu, ukayaona na ya kuyaona. Leo nimekwambia unifanyie hiki kitu. Badala ya kufanya nilichokuwa nategemea, umeachilia na baraka.
kabisa kabisa
Tena nasema yani badala ya kuwalani umewabariki kabisa.
kabisa.
Neno limerudiwa mara mbili, kabisa kabisa. Na mimi nakutabiria jioni ya leo, walionena balaa kwako, waliotoa laana kwako, hiyo laana inaifuta kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Na hizo baraka na zikupate hapo ulipo kwa jina la Yesu.
Amina.
Zikupate unayenitazama YouTube, unayenitazama Facebook, unayenitazama popote pale, zikupate na wewe ulioko hapa.
Amina.
Zikupate kabisa kabisa.
Amen.
Itika amen.
Amen.
Anasema umewabariki kabisa kabisa. Endelea mstari wa 12.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu, Balaamu akajibu akasema, je,
je, hainipasi kuangalia
hainipasi kuangalia niseme
neno lile Bwana atialo kinywani mwangu?
ujue wewe Balaki kwamba nitakachosema ni lile Mungu alioweka kwenye kinywa changu.
Balaki akamwambia, haya, njoo hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona.
Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona, utaona upande wa mwisho wa hao watu,
Utaona upande wa mwisho wao watu, wala utawaona wote, ukanilainie hao kutoka huko.
wala hutawaona wote. Ukanilaanie hao kutoka huko.
Akamchukua
Amemtoa kule mara ya kwanza, sasa nampeleka tena mara ya pili nyingine kwenye madhabahu nyingine. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Kule kwenye ile madhabahu nyingine vimedunda. Majibu yaliokuja ni haya. Tuko pamoja? Kumbuka supu ya ng'ombe na supu ya nini? Ya kondoo. Ameifanyaje? Sema ndio. Anatakiwa atolee majibu. Tuko pamoja? Tuendelee. Mstari wa 14.
Hata kilele cha Pisga akajenga madhabahu saba, akatoa
Ndio. Akajenga madhabahu saba kama zile madhabahu za mwanzo, akatoa sadaka.
sadaka za ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja
Ndio. Mume mmoja kama mwanzo na kondoo mume mmoja
juu ya madhabahu.
juu ya madhabahu.
Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako
Akamwambia Balaki, wewe Balaki, wewe kaa hapa kwenye hizi sadaka za kuteketezwa,
ya kuteketeza, nami nitaonana na Bwana kule.
na mimi nitaonana na Bwana kule ninakokwenda.
Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake,
Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake, akasema, ukamrudie Balaki ukaseme hivi.
akasema, umrudie Balaki ukaseme hivi. Akafika kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka ya kuteketezwa,
Akafika kwake, na tazama, amesimama Balaki karibu na ile sadaka aliyoambiwa kaa hapa usitoke, na wakuu wa Moabu pamoja nao.
na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia, Bwana amenena nini?
Balaki akamwambia, Bwana amenena nini?
Naye akatunga mithali yake
Naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize,
akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize ee mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo.
nisikilize ee mwana wa Sipori. Sikilize, mwana wa Sipori, Balaki mwana wa Sipori. Umenielewa? Nisikilize ee mwana wa nani? Wa Sipori. Sema Sipori.
Sipori,
Majina haya, sema Sipori.
Sipori
Ingekuwa ni Kiruga ungehitaji. Ungemhitaji Kiruga. Maana Sipori ni Kiswahili. Kiruga ungemhitaji. Ungemhitaji. Kwa mfano ungekuwa Msambaa ungemhitaji. Kwa mfano ungekuwa wewe ni Mchaga ungemhitaji. Kichaga ungemhitaji? Sipori. Kwa mfano ingekuwa Msukuma ungemhitaji. Eti wewe mwenye miwani. Ingekuwa ni Kikwenu ungemhitaji. Sifori. Sikiliza yeye mwana wa Sipori. Mwana wa nani?
wa Sipori. Mungu si mtu hata aseme uongo,
Mungu sio, umekumbuka ile neno sasa. Tunapenda kusema Mungu si Juma, Mungu sio mtu. Limetokana na hapa. Umenielewa? Sikiliza we mwana wa Sipori. Mungu sio mtu hata aseme.
uongo, wala si mwanadamu ajute,
Wala si mwanadamu apate kujuta.
kujuta. Awapo amesema hatalitenda,
Iwapo amesema hatalifikiriza, kwa maana hatalitenda.
iwapo amenena hatalifikiriza. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kutangua.
Angalia, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kutangua, siwezi kuondoa, nimepewa kubariki. So umesikia pale Baraki anasema, yani nimekuleta nilaani ndio umebariki kabisa kabisa. Amemjibu hapa tena, ameenda kwenye ile madhabahu nyingine akasema mnitengenezee madhabahu nyingine. Mungu amemwendea tena akamwambia weka baraka. Unga mikono yako. Wanaokulani wanajisumbua tu. Mungu ameamua kukubariki, amekubariki tu. Wanajichelewesha. Mungu ameamua kukubariki, amekubariki tu. Wanaokulani wanafanyaje? Wanajisumbua. Balaamu anamwambia Balaki, aliyebarikiwa kabarikiwa.
Amebarikiwa.
Mimi siwezi kuondoa baraka. Kwa hiyo nashindilia tu. Soma tena.
Hakutazama uovu katika Yakobo,
Hakutazama uovu juu ya hawa,
wala hakuona ukaidi katika Israeli.
wala haoni ukaidi katika Israeli. Japo Mungu anajua kabisa kuna wakati inakasirika ile midude inakataa kwenda safari, inazira, inasusa misosi.
Bwana.
Mungu anajua, lakini wanapotubu Mungu anasema nakuwa rafiki na nyinyi. Tuko pamoja wana wa Mungu. Lakini kwenye hili Mungu anasema sioni ukorofi wao, sioni ubaya wao. Amen. Hivi tunaongea pamoja?
Amen.
Ndio maana nakwambia siku zote, ukianguka usikae ugaragare kwenye matope, nyanyuka haraka katubu. Umenielewa?
Amina.
Ukibimbilisa hapo, usiende kukaa unabimbilisa hapo mpaka unagaragara kabisa kama dogi. Unarudi na hivi na reverse. Toka hapo mapema katubu.
Unapotubu Mungu anakutazama. Si uitike amen. Itika tena. Sasa wengi mkianguka mnaanguka mpaka mnajisahau kwamba mlishadondoka. Maana unamfanya Mungu kama vile ndio tulivyosema hapa. Mazao tuko pamoja. Mkidondoka mwamkage haraka. Anasema kumbuka ni wapi uliko ukarudi na kutubu. Sasa wengine hata mahali mlipojikwalia mkikumbuka mnasema aje nipendo. Endelea hapo mtumishi, soma.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Unasoma mstari wa ngapi sasa mtumishi?
Huu ni mstari ule wa 21.
Mstari wa 10 21. Ehe.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye,
Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
na sauti kuu ya mfalme katikati yao.
Na sauti ehe,
Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
kutoka Misri. Ndio.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Ndio. Ndio.
Sasa habari za Yakobo ndiyo baba.
Kwa hiyo tafsiri ni hii hapa mchungaji, hatarogeka wala hatachawiwa.
Ehe. Yes.
Yaani wewe Balaki na uchawi wako huo baba umedunda.
Amina.
Yaani hapa ukitupa ndunguru inapita inakopitia, haimkumbi Yakobo wala haimkumbi Joni. Hivi tuko pamoja?
Amina.
Kwamba hawa watu hawana kosa, hawalogeki, hakuna uchawi juu yao.
Amina.
Yaani hawa watu kwenye ndumba hawapo, wala uganga kwao haumo.
Ndio. Hawapo kabisa.
Balaki unajisumbua wewe.
Ndio.
Mungu akusaidie, akufiche kama alivyoficha hao wengine.
Amen.
Tikisa mwenzako mwambie sirogeki, sipigwi ndumba.
Sipigwe ndumba.
Kibwengo kikitumwa kinapita pwa, kinaniacha mazima.
Kibwengo kikitumwa kinapita pwa, kinaniacha basi.
Itika amen.
Amen.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ishi kama mwana wa Mungu na uishi ujielewe.
Amen.
Ukijielewa itakusaidia. Usipojielewa utakuwa unalala una hofu. Kama hivi limeanza kuzama.
Kabisa.
Si limeanza kuzama. Unaanza kuwaza sijui usiku wa leo. Sijui. Maana kama jana, sura ya jana, sijui leo. Yaani huko hapa karoka kwa hivi. Ni hivi tu nikianza kuhubiri unajisahau. Hivi nimesema akili yote imesharuka. Maana unajua kilichotokea jana. Unawaza na saizi wameshajiandaa. Ngoja nikwambie, wanajisumbua.
Amina.
Tikisa mwenzako mwambie wewe acha hofu, wanajisumbua.
Wewe acha hofu, wanajisumbua.
Amen.
Amen.
Hakuna uganga wala uchawi. Hapana uganga juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Nasema ni mambo gani aliyotenda Mungu?
Ni mambo gani aliyowatendea Mungu?
Tazama, watu hao wanaondoka kama simba
Angalia, watu hao wanaondoka kama simba jike.
na kama simba anajiinua nafsi yake, hatalala hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa.
Ndiyo, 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 ndiyo. Amen.
Amen.
Endelea tena hapo chini.
Balaki akamwambia Balaamu, basi
Balaki akamwambia Balaamu, basi
usiwalaani kabisa wala usibariki kabisa.
usiwalani kabisa, yani usiwalani kabisa, wala usiwabariki kabisa hawa.
Lakini Balaamu akajibu akamwambia Balaki, ndiyo baba,
Ngoja kwanza. Amezira. Tikisa mtu mwambie kazira.
kazi
Rudia sema kazira.
amezira, ndiyo,
Hasira imemwaka. Anasema sasa wewe Balaamu, usifanyeje? Usiwalani kabisa wala usiwabariki kabisa, waache tu hivyo hivyo wawe katikati.
ndiyo,
Hajui kwamba jamaa wanatoka na baraka tangu wametoka kwenye mikono ya Farao. Tuko pamoja wapendwa? Tangu wametoka kule Misri, yale machozi waliolia kwenye kile kilio cha mateso, Mungu alishakiona akakiondoa, akaachilia baraka.
amina,
Kwa hiyo wanatembea watu wenye nini? Wenye baraka.
baraka,
Kumbuka hawana jembe. Miaka mingapi wametembea njiani? Hawana jembe, hawajui kulima. Si ni watu wanatembea na baraka hao?
yes, hao,
Utashindana nao. Wewe unayebeba shamba kulima mwaka wa kwanza unavuna, wenzio hawavuni.
ndiyo,
Tuko pamoja. Zako mkono mwambie barikiwa na wewe.
barikiwa na wewe
Tuko pamoja. Huwezi kushindana na mtu wa namna hiyo hata siku moja.
kabisa,
Sasa yeye anasema sasa usiwalaani kabisa, tena usiwabariki kabisa.
ndiyo, kabisa,
Tayari wana baraka. Maana hapo juu Utamlaanije aliyebarikiwa?
Ndio.
Na utamshutumuje yeye ambaye hana mashutumu? Manake tayari ana baraka. Unashindana na mtu ambaye Mungu amembariki. Mungu akusaidie, acha washindane na wewe, wewe ni mbarikiwa. Wanashindana na wewe uliyebarikiwa. Endelea mtumishi.
Lakini Balaamu akajibu akamwambia Balaki, je, sikukuambia ya kwamba kila neno Bwana atakalolisema sina budi kulitenda? Kisha Balaki akamwambia Balaamu, haya, njoo sasa nikupeleke mahali pengine, labda Mungu ataridhia kwamba unilaanie watu hao huko.
Ndio.
Basi
Labda Mungu atafanyaje?
ataridhia,
Ataridhia labda Mungu atakubaliana, labda angalau na yeye amerudi kule kule, anaona labda ameshakosa sasa tumaini.
labda huko.
Umenisikia? Ukiona mtu anasema sasa usifanye kabisa kabisa, maana yake ameshaona hapa mambo mabieti. Hapa yameenda jojo. Umenielewa? Labda tujaribu njia hii. Anamwambia labda njoo tena huku. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hiyo ni mara ya ngapi sasa?
Ya tatu. Basi Balaki akamchukua Balaamu akaenda naye mpaka kilele cha mlima Peori, mahali paelekeapo upande wa nyika iliyo chini yake.
Ndio. Ndio.
Balaamu akamwambia Balaki, haya, unijengee hapa madhabahu saba, kisha uniandalie ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Balaamu akamwambia Balaki, haya unijengee hapo madhabahu saba. Ndio, ndio. Ndio.
Basi Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema, akasogeza sadaka ng'ombe mume na kondoo mume juu ya kila madhabahu.
Sawa. Nenda ukurasa wa 24. Sura ya 24. Basi Balaamu alipoona
Ndio. Basi Balaamu alipoona ya kuwa ilipendeza Bwana akawabarikia Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani.
Ndio. Ndio. Mpe Bwana makofi. Hakwenda kama hapo mwanzo.
Ndio.
Baada ya kuona kwamba kumbe hawa jamaa wamefanya nini?
Wameshindikana.
Wamebarikiwa.
Ndio.
Hawa.
Akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho.
Ndio.
Mahema yako ni mazuri na namna gani, e Yakobo?
Ndio.
Maskani zako, e Israeli, mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa misunubai.
Ndio. Ndio. Nenda mstari wa 8. Mungu Ndio.
Mstari wa 8 unasema, Mungu amemleta kutoka Misri, ana nguvu mfano wa nguvu za nyati, atawameza mataifa walio adui zake, ataivunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma kwa mishale yake.
Ndio. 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 Ndio.
Aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke.
Aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke.
Ni nani atakayemshtusha?
Ni nani atakayemshtusha?
Na abarikiwe kila akubarikie, na alaaniwe kila akulaanie.
Na abarikiwe kila akubarikie, na alaaniwe kila akulaanie. Unakumbuka ile neno tunasemaga hivi, atakayelibariki taifa la Israeli amefanyaje?
Amebarikiwa.
Na atakayelani taifa la Israeli. Umenielewa?
Amen.
Ni manabii walisema. Umesikia? Mungu akusaidie. Mimi nasema tu, sio atakayelani taifa la Israeli, na atakayebariki taifa la Tanzania atabarikiwa.
Amina.
Na atakayelani taifa la Tanzania atalaaniwa yeye na visigino vyake mpaka na wajukuu zake.
Amen.
Sema ndio.
Ndio.
Niishie tu hapa. Niishie tu hapa. Nitaendelea wakati mwingine. Lakini kikubwa ambalo nilikuwa nataka kulizungumza hapa ni kwamba madhabahu Yoyote iliyobeba kusudi la Mungu ina nguvu. Madhabahu yoyote iliyosimamishwa kwa kusudi la Mungu ina nguvu. Usithubutu kukimbilia kwenye madhabahu ya miungu usiyojua. Utakuja kufa macho yamefunguka. Utawapa watu shida kukurudishia macho yako. Umenielewa? Hakuna kitu kibaya kama kwenda kuaga msiba, mtu katoa jicho kama amepanda mlango. Umeelewa? Nasema jamani, kafa vibaya, ni macho katoa siendi. Si unasikia gani? Amekufa vibaya, kafaje? Macho yote yametoka nje. Kwani jamani mheshimiwa atakayarudisha? Watakuwa wameng'ang'ana wale wameshindwa. Kifo cha aibu. Tuko pamoja? Kataa mazingira ya kuyaibisha madhabahu ya Mungu wako. Madhabahu ya Mungu wako ina nguvu kuliko madhabahu hizo unazoziendea. Amen. Simama na Mungu wako, usitoke mahali Mungu hajakwambia kutoka. Unaona kilichotokea kwa Balaamu? Ameiacha madhabahu, ameongozana nao, Mungu hajasema naye. Umenisikia? Ndio maana hata wakati mwingine hata mimi napata mwaliko, njoo mahali fulani, mtu analazimisha njoo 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 njoo. Namuuliza Mungu, kwa nini nakosa kibali? Unakumbuka hata ule mama aliniita kule Wazo, ule mwenye glasi. Unakumbuka nilikwambia ananisumbua ni muda mrefu sana. So, kila nikisema niende, na napita njia hiyo naenda Bunju, narudi. Napita naenda, yuko Wazo bado. Ni kiasi cha kupandisha tu gari hapo kiwanda cha Wazo hapo pembeni nimefika. Lakini napita hapo naenda Bunju, naenda mpaka Bagamoyo, narudi. Nikifika huko anapiga simu. Alafu moyo wa kwenda nakosa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Namuuliza Mungu, kwa nini nakosa kibali cha kwenda? Kwa nini moyo wangu unakuwa mzito kwenda? Halo? Halo? Lakini unaona nilipofika, kitu gani Mungu akaonyesha? Nilikuambia jana Jumapili. Amen. Nini kikitokea kama ningekunywa ile soda? Inawezekana nisingekuwepo. Nini kingetokea kama Mungu asingenizuilia?
Tunazisaka zote, tunaziangusha zote kwa jina la Yesu. Madhabahu za maimani, madhabahu za mabondeni, madhabahu za kwenye mito, madhabahu za kwenye baharini, kwa jina la Yesu tunaziangusha kwa jina la Yesu. Madhabahu za magonjwa tunaziangusha kwa jina la Yesu. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za mauti tunaziangusha kwa jina la Yesu. Tunazipasua kwa jina la Yesu. Tunaziangusha madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za mauti, madhabahu za maskini, madhabahu za magonjwa, kwa jina la Yesu tunaziangusha zote kwa jina la Yesu. Tunazipasua kwa jina la Yesu. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za mateso, madhabahu za aibu, tunaziangusha zote kwa jina la Yesu. Tunaziangusha kila maashera kwa jina la Yesu. Tunazipasua, pasua, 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 kwa jina la Yesu.
Ina mikono yako juu. Sema kila ulimi ulioinuka ili kunilaani, kila ulimi ulioinuka ili kunilaani, e Bwana, neno lako nililosoma limenena mbele ya kinywa cha Balaamu ya kwamba aliye
Kila ulimi ulioinuka ili kunilaani, kila ulimi ulioinuka ili kunilaani, Ee Bwana, neno lako nililosoma limenena mbele ya kinywa cha Balaamu ya kwamba
Ndani yangu tangu tumboni kwa mama yangu. Kwa hivyo laana haina nafasi ndani yangu, laana haina kibali ndani yangu, laana haina kibali ndani mwangu. Ninakataa, ninafuta laana zao, ninafuta maneno yao, ninafuta matamshi yao, ninafuta lugha zao, ninafuta usemi wao, ninafuta usemi wao waliosema wakiwa gizani, waliosema wakiwa nuruni, waliosema kwenye mikeka yao, waliosema kwenye viti vyao, kwenye vigoda, maneno yao waliotamka nayageuza kwa damu ya Yesu. Maneno yao walioyatamka ya laana nayageuza yawe baraka, nayageuza yawe baraka, nayageuza yawe baraka kwa damu ya Yesu. Haya, geuza, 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 geuza maneno yao, geuza yawe baraka, geuza, geuza yawe baraka. Walisema haitawezekana, walisema hautazaa, walisema hautaishi, walisema hautakuwa na muda mrefu wa kuishi, walisema hautafanikiwa, walisema utakufa maskini. Geuza, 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 geuza. Geuza, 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 geuza. Wamesema utakufa maskini. Geuza roho ya maskini tena. Geuza, geuza. Geuza, geuza, geuza.
Tukuze Bwana kwa makofi yako.
Yesu, asante kwa ajili ya jioni hii.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni na
Naliinua jina lako na kukupa sifa, Mungu uliyeumba mbingu na nchi.
kukupa sifa, mbingu na nchi.
Ni wakati mbele ya madhabahu yako kuliitia jina lako, nikumbatie, nipe neema tena, nipe neema tena ya kukujua wewe kwa ukaribu zaidi.
Nipe neema tena, neema tena
Sina mwingine ila wewe pekee. Ee Bwana, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili wewe Bwana uniinue zaidi. Hakuna mwingine wa kusimama upande wangu isipokuwa wewe. Nami e Bwana, nimekuja kwako jinsi nilivyo na kuliitia jina lako mbele ya madhabahu yako, nikikuomba ukanisaidie. Nikumbatie Bwana, ifiche kwa neema saa hii na wakati huu ninapoliitia jina lako.
Nikumbatie Bwana,
Acha nikusikie wewe ukisema na maisha yangu, wewe ukisema na afya yangu, wewe ukisema na yote yanayoendelea juu ya maisha yangu, maana najua hakuna yeyote atakayegusa chochote ndani yangu ukiwepo wewe. Ee Bwana wangu na Mwokozi wangu, nisaidie, nikumbatie, sema nami, niko tayari kukusikia wewe ukisema nami, niko tayari kukusikia wewe ukisema nami. Katika jina lako nimeomba na kushukuru. Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Tukuze Bwana kwa makofi yako. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema Bwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ni wewe tu